Siku chache baada ya kundi la watu wanaodaiwa kuwa ni wajumbe na wanachama wa CCM kutoka kata ya Kerenge iliyopo halmashauri ya Korogwe vijijini mkoani Tanga kufika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Korogwe na kutoa malalamiko kwamba uchaguzi uliofanyika tarehe 4 mwezi wa 8 2025 wa kuchagua wabunge pamoja na madiwani, ya kwamba uchaguzi huo katika kata za Kerenge, Mombo, Mkumbara pamoja na Mazinde haukuwa uchaguzi wa uhuru na haki. Na leo tarehe 7 mwezi wa 8 2025 baadhi ya wagombea wa nafasi ya udiwani, wasimamizi wa uchaguzi wa kurugenzi pamoja na mawakala kutoka katika kata ya Kerenge na kata ya Mombo wameibuka na kukanusha taarifa hiyo kwamba sio ya kweli, huku wakilaani vikali kitendo hicho, kwani uchaguzi ulifanyika bila upendeleo na kuongeza kuwa uchaguzi ulikuwa wa uhuru na haki. Amashi TV imezungumza na mkurugenzi wa uchaguzi kata ya Kerenge, mawakala wa wagombea pamoja na wasimamizi wa uchaguzi, na walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Abubakari Ayubu Kishatu, ndiye kaimu katibu kata na ndiye mkurugenzi mkuu wa huu uteuzi uliofanyika tarehe 4. Ndugu mwandishi wa habari, mimi nikueleze ukweli. Huu uchaguzi ulikuwa ni wa huru na wa haki, kwa sababu mimi nilihudumu, nilielekea kila kituo, niliweza kwenda kukagua, kuweza kuangalia kuna changamoto gani. Kwa kweli kila kituo nilichofika nilikuta utaratibu unaenda vizuri. Nilichogundua kila kituo au kila matawi walikuwa na mtu wao anayemtaka. Nimegundua katika tawi la Kibaoni kura za kutosha zilienda kwa Daudi Vincent Magambo. Nikagundua tawi la Makaburini kura kwa kiasi chake zikaenda kwa Abdalla Athmani Robo. Nikagundua tawi la Mapangoni kura kwa kiasi chake zikaenda kwa Adija Mshahara. Nini maana yake? Maana yake wingi wa wajumbe wa kura katika matawi ndio uliokwenda kumtoa mwakilishi ambaye kata ya Kerenge imemtoa ili tuweze kusubiri jina litakalorudi. Na hiyo ndiyo demokrasia yetu na utaratibu wetu wa chama chetu cha Mapinduzi. Na hii labda nilikumbushe tu, kikundi hicho hicho mimi nasema ni cha wahuni kwa sababu wanajiita M23. M23 maana yake ni nini? Si kikundi cha waasi. Kwa hiyo ni kikundi cha waasi kimeamua kutaka kufanya vurugu katika huu uchaguzi. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, uchaguzi ulikuwa ni wa haki na ulikuwa wa huru kabisa.
Mimi kwa jina ni Msafiri Richard Hiza, natokea tawi la Lusanga. Sisi tunashangaa wanataka kutuvurugia uchaguzi. Ndugu mwandishi wa habari, yani tunasikitika, tuna majonzi mengi makubwa. Kwa nini kiongozi huyo ambaye ameangushwa hataki kukubali matokeo? Na tuliomwangusha ni sisi tuliosimamia swala hilo la kupiga kura. Sisi ndio wajumbe. Tunashangaa sana na tunasikitika ni kwa nini amechukua hatua hiyo kuwatuma wale vijana wake waende pale. Nimeshangaa kuangalia kwenye TV pale, nimeona kijana mmoja anaitwa Mikidadi. Tena amekaa anaongea, yeye sio mpiga kura, ni hao vijana wa mtaani ndio waliofika pale, wamekodishiwa gari kwa hela ile iliyotolewa na yule mheshimiwa kwenda pale kwa ajili ya kupinga matokeo hayo, lakini matokeo hayo ni sahihi kabisa, wala hakuna shida katika kata ya Kerenge. Yule mzee ambaye tumemwondoa madarakani, maana sisemi kwamba aliyokuwa madarakani, tumemwondoa madarakani, ni kwamba kuna mambo ambayo tumeona hapa kwenye kata yetu hajatekeleza, hususan kwamba kuna sekondari pale maji watoto hawanywi, umeona. Halafu mpaka sasa kuna mashine pale kwenye mradi ule wa maji imepotea, imeibiwa, yeye akiwa kama kiongozi. TANESCO ameleta nguzo za umeme kituo cha afya, mashimo yamechimbwa pale, lakini utakuta pale yani hata zile nguzo hazijatumbukizwa kwenye mashimo. Hii inaleta nini? Na nguzo nyingine zimechomwa moto kabisa. Yani hii inatusikitisha. Umeona simenti mifuko sijui 60 pale imeganda kituo cha afya. Yani imetukela, na ndio maana tukaamua sasa tuchukue maamuzi sahihi, kwa sababu sisi wapiga kura, ina maana huu ndio wakati wetu. Tumeamua sasa kuchukua matokeo haya ya kupiga kura, ni maamuzi tuliochukua sisi wapiga kura. Tumepitisha kijana wetu, kijana mwenzetu ambaye ni jembe, atatusomea maendeleo yetu mpaka yani miaka 5 ikienda kuisha, tunajua kata nzima hii ya Kerenge itakuwa imeneemeka, yani hata sisi wenyewe tutakuwa tuko vizuri.
Kwa majina yangu mimi naitwa Anna Samson, natokea tawi la Kerenge Mapangoni. Mimi ni mwenyekiti wa UWT kata ya Kerenge. Ndugu mwandishi wa habari, tuhuma zilizopelekwa ofisi ya chama sio za kweli kwa sababu mawakala wao walitia saini. Maana kama kungekuwa kuna shida mawakala wasingeweka saini kwenye vituo vyote ambavyo wamewaweka wao. Kwa hiyo tunachokijua sisi, Hizo tuhuma labda zilikuwa ni za kwao wenyewe binafsi kwa maslahi yao. Mimi kama mwenyekiti wa UWT kata ya Kerenge, uchaguzi umeenda wa haki na wasawa tu. Kwa hiyo wapiga kura waliamua, walimchagua kiongozi wao wanaomtaka kwa sababu wao walichokuwa wanataka ni kazi na utu. Hicho ndicho kilichotembea kata ya Kerenge, kazi na utu. Sasa kama wao wamechagua kiongozi wao ambao wao wamempenda wao, hakukuwa na sababu ya swali wala hoja. Katika chaguzi kuna kushinda, kuna kushindwa. Na chaguzi hizi hazikuanza leo, mwandishi wa habari. Ni demokrasia yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa anayeshindwa akubali matokeo na kwa anayeshinda aungwe mkono.
Majina yangu naitwa Daniel Meshaki Alfredi. Mimi ni mjumbe katika tawi la Kerenge Kibaoni. Tunashangaa vikundi baadhi ambavyo vimetengenezwa na wenzetu wakidai uchaguzi ulikuwa sio wa huru na wa haki. Uchaguzi huu mheshimiwa, labda wenzetu wangetugaia matokeo, kwa sababu wale waliokuwa ndani ambao ni sisi wenyewe binafsi tumetambua kwamba uchaguzi ni wa uhuru na wa haki. Lakini swala hili tunashangaa baada ya kuona maandamano mbalimbali yakifanyika wakisema kwamba mgombea aliyepita hawamtaki. Sasa huyo wanaomtaka wao, inawezekana hapa labda nyuma ya pazia kuna kitu ambacho kimefanyika. Binafsi labda huenda wanakijua wenyewe nini kimefanyika. Huyo wanaomtaka wao, labda kwa sababu mgombea wetu sisi hakutumia chochote, bali ni yule tuliyemtaka sisi. Kwa umoja wetu tumeamua kumchagua kiongozi ambaye tunamtaka sisi. Tunamtaka sisi, tunataka tuongozwe na kiongozi ambaye tunamtarajia ana uwezo wa kufanya mambo ambayo yana uwezo wa kutubadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa majina anaitwa Msafiri Shehiza, natokea tawi la Kerenge Mapangoni. Mimi kwa vyeo vyangu ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana kata ya Kerenge. Kerenge ni nzuri na Kerenge ni safi, na uchaguzi wa Kerenge umefanywa na watu wenye akili timamu, na watu hao, jumuiya yangu ya UVCCM kata ya Kerenge ni watu ambao walikuwa wako makini sana, na mimi nilipata bahati ya kusimamia kituo kimoja kinaitwa Kerenge Makaburini, tawi la Kerenge Makaburini. Nilisimamia mimi uchaguzi pale na viongozi wenzangu kutoka chama kata. Lakini kama endapo kuna mgombea yote atapinga haya matokeo, nitamshangaa na atoe vipengele vyake vizuri kabisa. Kama kweli uchaguzi labda kuna ulikotendeka kubaya aseme, lakini uchaguzi umefanyika vizuri na wapiga kura wamehakikisha ni vizuri sana.
Kwa jina naitwa Usma Omari Karage, ni katibu tawi Kerenge Kibaoni. Vijana wamemkubali sana diwani tuliyemchagua. Sijui nikwambieje ndugu mwandishi wa habari, roho zinatuma mno wakina mama. Wale walioenda kule walikuwa ni waongo, ni wanafiki, kwa sababu wao ndio walikuwa wanamtaka mgombea wao. Yaani wale ni kwamba wamenunuliwa, wamepewa pesa, wamekula pesa za viongozi, na ndio maana wameandamana kwamba mtu wetu tumemlia hela sisi, hatukumpa kura. Kwa hiyo wakaona waandamane. Ndugu mwandishi wa habari, tunaumia, tunashindwa kuelewa sana.
Kwa jina ni Hamisi Idi, mjumbe wa tawi la Kerenge Kibaoni. Uchaguzi sisi tumeufanya ikiwa uchaguzi una uhuru na wa haki. Lakini sasa twashangaa baada ya siku ya pili, baada ya kupokea matokeo, kunatokea sintofahamu katika baadhi ya tawi. Tuseme ni tawi moja ndio ambalo linatusumbua. Lakini tawi hilo linasumbua kwa sababu lilikuwa linamtaka mtu wao, yani lilikuwa lina mgombea wao ambaye hajafanikiwa kupita. Sasa sisi mtu huyo tuliompitisha tulikuwa tunakaa naye kwa sababu ndio tulikuwa tuna shida naye. Sisi shida yetu ni maendeleo, lakini sio kusubiri maendeleo. Achukulie mfano tu waliokuja kule ni tawi moja tu. Sasa changaa huu mati wote huu, matawi saba yote hapo, Mlemwa, Mapangoni, Vingo, Mianzini, Mayuyu, wote wapo hapa, Lusanga wote wapo hapa. Kwa hiyo je, kama wasingemchagua huyu mtu wangekwepo? Kwa hiyo hili naomba chama kiangalie sana, waturudishie mgombea wetu Daudi Vincent Magambo. Asante.
Kwa jina naitwa Saleh Shabani, ni natokea tawi la Mayuyu, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kata ya uchaguzi. Nilikuwa nimemsimamia Mheshimiwa Robo kama wakala. Nilisimamia uchaguzi wa Mapangoni, ulikuwa ni wa haki na huru. Mimi kama wakala wake nilimsimamia na nikampa matokeo yake yaliyokuwa sahihi. Hicho ndio alichokuwa amekipanda, ndicho alichokivuna. Kwa sasa hivi kinachotakiwa
Kutoka hapa halmashauri ya Korogwe Vijijini mkoani Tanga, Elisanti Fungameza.